Saa 1 kamili saa za Afrika ya Mashariki, Kenya, Uganda na Tanzania. Popote ulipo mtazamaji, karibu kwenye taarifa zetu. Mie ni mwanahabari wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ya ishara ni Roda Nyamai. Mshukiwa wa mauaji Kelvin Kangethe atazuiliwa katika gereza la Industrial Area akisubiri uamuzi wa korti kuhusu kurudishwa Marekani ili kujibu madai ya kumuua Margaret Mbitu. Kangethe aliyekuwa ametoroka kutoka kwenye kituo cha polisi siku 5 zilizopita alikamatwa jana usiku akiwa mafichoni huko Ngong. Sheila Chelangat na taarifa hiyo kikamilifu.
Takriban saa 5 Jumanne usiku, mshukiwa Kelvin Kangethe mwenye umri wa miaka 41 alikamatwa eneo la Ngong Township, kilomita 3 tu kutoka kwenye kituo cha polisi cha Ngong. Baada ya kutoroka kwenye kituo cha polisi cha Muthaiga, Kangethe anasemekana kutorokea katika makazi ya jamaa wake huko Ngong.
I think it is in order what we did because we wanted to also save his life and to save Kangethe's life by him not being found out there and maybe shot down. We would have preferred him to be found alive and handed over to the US as per the way the earlier story was. We did not want him to be shot down in broad daylight or wherever it was he was going to be found.
Alizuiliwa katika kituo cha polisi cha Ngong hadi majira ya Jumatano asubuhi mapema. Kangethe anasubiri uamuzi kutoka kortini kuhusu kurudishwa Marekani ambapo anadaiwa kumuua Margaret Mbitu mjini Boston tarehe 31 Oktoba mwaka uliopita. Hii leo Kangethe alifikishwa mbele ya hakimu mkuu Lucas Onyina katika mahakama ya Milimani. Na kutokana na kutoroka kwake, Kangethe sasa atazuiliwa katika gereza la Industrial Area.
It would be inappropriate to remand the respondent at a police station, even for his own safety. Any escape as a matter of procedure must be subject of investigation, and it would not be safe for the respondent to be remanded at a police station when part of those investigations may be police officers in whose custody the respondent was before he escaped as alleged. I find that there is no reason to justify remanding the respondent at police station, be it Muthaiga Police Station or any other police station.
Kesi hii ambayo imevutia ulimwengu mzima inatarajiwa kutajwa tena tarehe 19 Februari kwa maelekezo zaidi. Sheila Chelangat, Runinga ya TV.